MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Siku 9 baada ya mkewe mpendwa na bintiye Maridhia kumezwa na maji ya Bahari Hindi baada ya gari lao kusonga kinyumenyume wakati likiwa kwenye feri na kutumbukia ndani ya maji, John Wambua pamoja na bwana mdogo wa kwake Elvin mwenye umri wa miaka 9 wana majonzi, machozi na masikitiko si haba. Licha ya kujikaza kisabuni na kidume na kuonekana jasiri, kweli unabaki pale pale. Ukweli ni kwamba Bwana Wambua anazidi kusononeka senene senene na kukumbwa na mawazo mchafukoge yasiyoelezeka wala kufafanulika. Ama kwa kweli uchungu mwingi na maumivu makali kwake John Wambua na familia yake yote kwa ujumla, wa kutojua ni lini mpendwa wao Mariam Kighenda pamoja na binti mdogo wataopolewa na kuokolewa, almradi tu mili ipatikane. Uchungu huu, mpendwa mtazamaji, kuwakereketa ini na kuwakeketa mioyo yao. Mpendwa mtazamaji, John Wambua ambaye jina lake katika lugha ya Kikamba linamaanisha yule aliyezaliwa katikati ya msimu wa mvua ya kujuta na kujutia. Majuto yake makubwa Bwana Wambua ni kwamba hakuwa pale penye feri wakati ule mkewe mpendwa na bintiye wa kipekee wakizama na kumezwa na maji ya Bahari Hindi. Sawa na jina lake, Bwana Wambua anayo mvua tele ya masikitiko na mapukutiko. Amesikika akisema yale maumivu anayohisi moyoni na rohoni ni maumivu ambayo hata asingependa adui zake wayahisi. Wakati akihojiwa, Bwana Wambua alifichua siri kwamba mpiga mbizi mtaalam alitarajiwa kufika kutoka Afrika Kusini ili kujiunga na jeshi la wanamaji la nchini Kenya ili kusaidiana sako kwa bako, bega kwa bega katika kuiopoa na kuiokoa mili ile. Mpendwa mtazamaji, usitake kujua gharama ambayo mpiga mbizi yule mtaalam kutoka Afrika Kusini, nchi ya Madiba, alitaka kulipwa. Lakini ukweli unabaki pale pale. Ada yake ya kulipwa ni dola zipatazo 20,000 kwa hela ya Kenya, milioni 2 kwa hela ya Tanzania, takribani milioni 50. Hela hizi, mpendwa mtazamaji, kwa kweli kutokana na moyo wake mkubwa, moyo wa ukarimu, moyo usiokuwa na wengi, gavana wa kaunti 001 Hassan Joho alijitolea kulipia ada hiyo kwa niaba ya familia. Hapo awali, mpendwa mtazamaji, kabla ya gumzo na habari hizi za mpiga mbizi huyu mtaalam kutoka Afrika Kusini, familia ilikuwa imefanya mpango wa pia kutafuta na kutumia huduma za wapiga mbizi wengine wa mumu humu nchini ambao familia ililipa dola 1,000, hela zipatazo 100,000 za Kenya na takriban milioni 3 za Tanzania. Awali walikuwa wamehitaji dola 2,500 au kwa hela ya Kenya 250,000, kwa hela ya Tanzania ikiwa ni milioni 5. Lakini baada ya gumzo na kuelewana kama ilivyo ada na desturi ya Wakenya, waliafikiana kiwango hicho nilichowatajieni. Bwana John Wambua alikuwa na tumaini moyoni mwake baada ya kupashwa habari kuwa msimu wa upepo wa monsuni, ukipenda monsoon winds, ulikuwa ukifikia kadi tamati mnamo siku ya Jumatatu, na hivyo basi kulingana na wataalam wa masuala ya upigaji mbizi na masuala ya maji, endapo msimu huo wa upepo wa monsuni utafika kadi tamati, basi ingekuwa rahisi zaidi kuweza kupata yale mabaki ya lile gari na hata pia miili yao. Mpendwa mtazamaji, sisi sote huku tukipiga dua kwake Mwenyezi Mungu kwamba tumaini hilo alilonalo ndugu John Wambua kwa kweli liweze kutimia. Bwana Wambua alisema, nikimnukuu, "Tunalo tumaini." Huku haya yote yakiendelea, mpendwa mtazamaji, wanakanisa ambao familia ya Bwana John Wambua huswali walimsifia sifa kedekede dada Kighenda, mwanadada wa Kitaita ambaye kwa kweli walisema kwamba alikuwa mchangamfu, mcheshi na mwenye utu usio na kifani. Walizidi kusisitiza kwamba ama kwa kweli kila aliyetangamana naye dada Kighenda aliachwa akivunjwa mbavu kwa vicheko na vichekesho ambavyo dada Kighenda alijaa navyo. Mpendwa mtazamaji, ikumbukwe kwamba pindi tu maafa haya yalipotokea, familia pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wanakanisa walikuwa wamepiga kambi pale ufuoni wakiomba na kukesha. Lakini ilipokuwa wazi na dhahiri shahiri kuwa shughuli ya kuiopoa mili hiyo ingechukua muda mrefu zaidi, familia iliamua na kuonelea kurudi kuendelea kufanya vikao vyake katika makao yake ndugu Wambua nyumbani kwake. Mpendwa mtazamaji, vikao hivyo vya mkesha vinaongozwa naye mchungaji Samael Mongemi ambaye kwa kweli amejitolea mhanga katika kufunika kiroho familia hii ya Bwana John Wambua. Mchungaji huyu aliwaambia wote waliokuwa wamejumuika katika maskani yake ndugu John Wambua kwamba kilichobaki ni wao tu kumsubiria Bwana ili aweze kuwafariji na kuwatuliza wote waliopatwa na msiba huu, na hasa hasa familia yake ndugu John Wambua, wifi yake dada Kighenda kwa jina Roselyn Mutavi. Ama kwa kweli kama linavyosema jina lake Mutavi, alibaki kuchota sifa sufufu na kumwagia na kumwaia wifi yake Kighenda kwa kinywa kipana bila kupepesa macho. Dada Mutavi alisema kwamba dada Kighenda alikuwa rafiki yake aliyempenda zaidi, na tangu alipomjua alimchukulia kama dada yake. Alikuwa mama mchangamfu kweli kweli. Dada Roselyn aliendelea kupiga hatua mbele kama jeshi la wokovu.
na kumzungumzia dada Kighenda, akisema kwamba siku zote akiwa naye hakuchoka kuangua vicheko, na si yeye tu bali wote waliotangamana naye. Wifi yake dada Kighenda alisema kwamba vikao vya mkesha vilianza mnamo siku ya Jumapili. Ndugu Wambua alisema wazi kwamba tamanio la moyo wake lilikuwa miili ya mke wake mpendwa na binti yake mdogo Maridhia iweze kuopolewa ili kwa pamoja waweze kuwapa heshima na taadhima wanayostahili katika safari yao ya mwisho, ili nafsi zao ziweze kupata faraja na mapumziko. Bwana Wambua hakuachia pale, mpendwa mtazamaji. Alimtoa paka kwenye mfuko, wanavyosema wenzetu Waingereza, na kusema kwamba siku 8 zilizopita watu fulani wamekuwa wakianza mazungumzo ya awali naye kuhusu yeye kuchinja ng'ombe na damu yake kumwagwa baharini ili miili ya mkewe na bintiye iweze kuibuka na kuelewa majini na kupatikana. Pendwa mtazamaji, ukistaajabu ya Musa hujaona ya Firauni. Je, unaamini katika imani hiyo? Tuambie kwenye sehemu ya comments. Endapo ungekuwa wewe, ungekubali shughuli hiyo ya kiimani na kiitikadi kufanywa au la? Ndugu Wambua alikuwa mwepesi wa kufafanua msimamo wake kwa hao watu ambao wamekuwa wakimpendekezea hoja hiyo. Alisema, nikimnukuu, "Mimi nimesimama thabiti kwa imani yangu ya Mungu. Damu pekee ninayoamini ambayo ilitiririka ili kuyaokoa maisha ilikuwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa kweli nimekataa kusalimu amri za watu hao wote walionijia na mawazo na mipango hiyo ya dunia." Bwana Wambua, huku macho yakiwa yamejaa huzuni tele, alisema kwamba bwana mdogo wake Elvin mwenye umri wa miaka 9 bado hajasita kulia na kusikitika kila anapoona picha za mama yake na mdogo wake wa kike zilizosambazwa na kutapakazwa kote mtandaoni. Wambua, baba yake Elvin, alisema kwamba alimpasha kwa mara ya kwanza bwana mdogo Elvin kuhusu tanzia ya mama yake mpendwa na mdogo wake mpendwa mnamo siku ya Ijumaa, na tangu ampashe bwana mdogo amekuwa akisikitika kweli kweli. Hata hivyo, bwana mdogo anaendelea kufarijika na kufarijiwa, na kwamba utakuwa ni mchakato wa uponyaji kwake sawa na yeye. Wazazi wao ndugu Wambua na dada Kighenda, Elizabeth Magogo pamoja naye Peter Manyasi, kwa sasa hivi pia nao wanaendelea kupewa ushauri na saha na shirika la Msalaba Mwekundu. Pendwa mtazamaji, utakubaliana nami kwamba ushauri na saha huu kwao wazazi wao ndugu Wambua na dada Kighenda, pamoja na hata kwa bwana mdogo Elvin na ndugu jamaa na marafiki wa karibu ni muhimu sana, kwani ushauri na saha huo utawasaidia katika safari yao ya uponyaji. Ama kwa kweli, ndugu Wambua alishukuru umma, wananchi wote wa nchi ya Kenya Pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa maombi yao, akisisitiza kwamba maombi yao ndiyo yanayomsukuma na kumpa nguvu za kusonga mbele pamoja na imani yake kwa Mungu. Yule wifi yake dada Kighenda, Roselyn Mutavi, naye alisema kwamba tangu wahamie nyumbani kutoka ufuoni, shughuli yao kubwa imekuwa kuimba, kuomba na kulia kila usiku hadi asubuhi. Dada Roselyn alisisitiza kwamba kule kulia ni sehemu ya mchakato wa uponyaji. Mpendwa mtazamaji, maoni yako ni yepi kuhusu nini kingine ambacho wapendwa hawa waliopatwa na msiba huu wanastahili kufanya ili kuendelea kupata uponyaji kutokana na msiba huu uliowasibu? Sisi hapa katika MpasuaMsonobari TV kwa kweli tunazidi kuiombea familia hii ya ndugu John Wambua. Mpendwa mtazamaji, usikose kumsambazia mwenzako makala haya ili pia naye apate kupashwa. Bila shaka, najua tayari umelike, ukacomment na ukasubscribe katika YouTube channel yetu. Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.